Tushaongea sasa, kaswida hazilipi.
Nipo na Zabibu Sudi kutokea Daru Sauti kule Morogoro, lakini naona mwaka huu kaufungua au 2020 kaufungua katika Madina Event, moja ya event kubwa sana ambazo Malaika Classic imeamua kuweza kuintroduce ndani ya mwaka huu 2020, lakini nitazungumza naye mawili matatu kuweza kufahamu kutoka kwake. Zabibu, vipi bwana? Mambo mazuri kabisa.
Safi, niambie. Kama kawaida, alhamdulillah.
Kaswida inalipa?
Wapi wewe?
Bado hujatungua kauli yako.
Hailipi. Kweli ndo
Mbona bado umekuja Madina Event kwa nini?
eh?
Hailipi na umekuja kufurahi, lakini bado haikulipi.
Kufurahi. Hainilipi.
Watu walitamani kuweza kufahamu ni kwa nini kaswida hailipi. Kuna wengine ambao wanasema inawalipa na kuna wengine ambao wamefanikiwa wamepingana na kauli yako. Sasa unaitetea vipi kauli yako?
Ninaongea hivyo, ninaongea hivyo kwa sababu pesa tunayopata katika kaswida inazunguka mule mule. Si kwamba itakwambia hiyo pesa utanunua gari, utanunua nyumba hata siku moja. Ndio maana nasema kaswida hazikulipi wewe kama wewe kununua gari, kununua nyumba. Hizo ni juhudi zetu wenyewe tunazozifanya. Ndio unakuta mtu atatembelea gari, atafungua kitu fulani, atafanya kitu fulani, atafanya event, lakini si kwamba kaswida sisi zinatulipa. Na kama tunapata pesa, hiyo pesa inazunguka humo humo.
Kwa hiyo hujapata chochote kuhusiana na kaswida?
Hapana, tunaimba kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Hatulipi yani hela, yani hatupati pesa.
Okay, Madina Event unaizungumziaje?
Mashallah nzuri.
Umelipwa?
Eh?
Umelipwa?
Hiyo ni mimi na aliyenialika.
Lakini mambo mazuri.
Mambo mazuri mashallah.
Bwana we. Mambo eh?
Kajitahidi, alhamdulillah, kajitahidi.
Kajitahidi kuwalipa bwana. Umeona eh? Mambo mazuri, Madina Event inalipa. Zabibu hapa anatuthibitishia kuwa mambo mazuri ndani ya Madina Event. Sasa ndo Madina Event tuseme inaandaliwa tena mwezi wa 5, mwezi wa 6. Ukialikwa unakuja.
Mie nakuja.
Au kwa sababu pesa hazipiti kwako moja kwa moja.
Amna, huyu ni msanii mwenzangu. Ukiangalia Muislamu mwenzangu mimi naweza nikamsaidia. Si kwamba mpaka nije hapa kwa ajili ya pesa. Hapana.
Kwa hiyo ina maana
Mimi nina, hata kama hana, mimi nitakuja. Ni msanii mwenzangu namsupport.
Okay. Sasa unaizungumziaje kwa ujumla Madina Event?
Wako vizuri, sema waongeze juhudi. Inshallah wapambane ili kitu kingine kiwe ni kizuri zaidi ya hiki.
Kiongezeke nini?
Mambo mengi tu.
Kama
Kwanza kila kazi inatakiwa ina muda. Ehe. Na kazi inahitaji maandalizi marefu sana ndio ije kufanyika. Kwa sababu kitu kama kinafanyika mwaka huu kinatakiwa kuanzia mwaka ambao haujaisha, kuanzia labda mwezi wa 12, kitu kinafanyika mwezi wa kwanza, kuanzia mwezi wa 11 watu wana brand vitu. Yeah.
mwanzoni tuliambiwa event inaanza saa 4, lakini tuliambiwa inaanza saa 8, lakini matokeo yake ikabadilishwa ikaanza saa 4 asubuhi. Lakini pia venue tuliambiwa inafanyika Duse Hall, lakini matokeo yake tumekuja kupelekwa katika ukumbi wa hapa kwako Mkongo.
Ndo hayo ninayokuambia, yani maandalizi.
Wewe kwanza imekuwa affect vipi kama msanii?
Unajua kuna yale mambo ambayo mimi ni mwanamke. Ukitegemea leo ni siku ya weekend. Ukitegemea mimi ni labda nina familia. Umeona? Kama hivyo tumeambiwa ni asubuhi, awali ilikuwa asubuhi. Kwa maana hiyo mimi nimeacha kazi zangu zote muhimu. Na nimefuata kadi ninachoandika. Nimetoka kule ni mpaka kufika kwenye huo ukumbi, lakini ukawa hakuna. Ikabidi mimi nitoke pale nije kwenye huu ukumbi. Kwa hiyo wajitahidi katika maandalizi. Umeona?
Okay.
Na hiyo yote ni kwa ajili kabla unakuta labda yuko peke yake, sometimes lazima mazingira yawe mabovu.
Ulinyamaza sana katika upande wa kaswida, lakini ukaja ukatuambia kuwa bana umerudi tena vizuri kabisa.
Nimerudi, yani ndo
2020 ndo hii, tutegemee nini kutoka kwako?
mazuri tu, mniombee dua inshallah, maana hakuna anayejua.
Wengi tunaambiwa bana tutegemee mazuri mazuri mazuri, lakini zinakuwa ahadi hewa.
Unajua wengi hao wanaokuambia, hauwezi jua mtu kapatwa na shida gani, huwezi jua mtu kapatwa na tatizo gani. Leo hii duniani hakuna mtu anayejua kesho yake. Watu wengi mnaona wanaondoka, watu wengi wanaumwa, watu wengi wapo mahospitalini. Kwao ni kuombeana dua. Nikisema kuombeana dua, tunaombeana kwa mambo mengi. Mwingine labda kashindwa kupata pesa ya kuingia studio, mwingine kashindwa pesa ya kufanya video. Kwa hivyo mambo mengi.
Unatamani kaswida ilipe? Unatamani
Ninatamani kitu kama hicho.
kifanyike nini sasa ili ilipe?
Kwanza sana sana Sisi juhudi zetu tuwe kama mataifa mengine au tuwe kama, yani, watu watufikirie kwa upande wetu wa pili. Siweki, yani sitazami kwamba kwenye Bongo Flava, lakini natamani tuwe kama wenzetu huko Uarabuni, mtu anapata tuzo, umeona, mtu anashinda, yanafanyika hata mashindano ya kasida, sio tu kushinda kwamba kwenye maredio kwamba mtu kawini kasida yake imekuwa ya kwanza bora nini, lakini tunahitaji vitu kama hivyo. Tunahitaji watu watuendelee kutusaidia, tunahitaji uwepo wa watu wengi. Waislamu tuko wengi sana, tunahitaji support na sisi pia, na hatuwezi kufanikiwa sisi. Yani kitu kingine ambacho kinatufanya sisi tusifanikiwe ni kitu kingine kimoja. Wana kaswida tumekuwa hatupendani, hicho ndo kimekuwa yani sosi ya sisi kutoku kuinuana. Kuna vipaji vingi vya kaswida, kuna watu wengi wa kaswida, lakini hatupendani.